Vijana wengi wanahamasishwa kutafuta fursa nyingi zilizopo katika nchi yetu. Nchi yetu imekuwa na fursa nyingi sana, fursa za viwanda, fursa za bidhaa. Vijana hawatakiwi kulala na kukaa chini wakalalamika. Kama tunavyoona kijana huyu ameweza kufungua duka kubwa hili. Haya ni maendeleo sana kwa vijana, na watu wanatakiwa kumuunga mkono kwa kununua bidhaa zilizopo katika duka letu hili, ili yeye naye aweze kuajiri vijana wengine. Kwa kufungua duka hili tayari ameshatoa ajira kwanza ajira kwake yeye mwenyewe, ajira kwa kijana ambaye atakuja kumsaidia kufanya kazi hapa. Anavyofanya kitendo hichi, anaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Lakini vijana mtambue kwamba tuache kulalamika, tufanye kazi, tutafute fursa. Fursa ziko nyingi, na mama ameshasema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba fursa ziko nyingi za uwekezaji kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama Pwani, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa mlezi wetu, hatupaswi kumwangusha. Tunatakiwa tufanye biashara kila kukicha, tuuze bidhaa mbalimbali zilizo halali. Kwanza tutaongeza pato la taifa kwa sababu tutakuwa walipa kodi, lakini vile vile tutajiongezea kipato sisi wenyewe. Rai yangu kwa vijana wa kiume na wa kike katika mkoa wetu wa Pwani, haswa haswa mji wa Kibaha, tufanye kazi.
Nimpongeze sana kwa kutengeneza duka nzuri, lakini pia nguo zenye zile nguo za kisasa, nguo ambazo ni nzuri pia, ambazo zinaendana na mahitaji ya sasa. Lakini kwa hatua ya pili, mimi kama nashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto. Ile eneo yenyewe mnajua ilikuwa poli, sawa? Eneo hili watu walikuwa wanabakana, eneo hili walikuwa wanatupa takataka, eneo hili watu walikuwa wanafanyaje, wanalima kama halina mwenyewe. Lakini tukaamua liwe soko, na wao ni wadau wa mwanzo ambao wajitokeza wakajitoa muhanga bila kujali changamoto ambazo zilikuwepo, wakajenga kwa gharama zao, na leo wameanzisha maduka makubwa mazuri kama haya. Sasa kwa mimi kama kiongozi ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo mimi kwanza namshukuru sana na nampongeza sana kwa sababu amewezesha kile nilichokuwa nafikiria kiweze kufanyaje kutokea. Leo hii.
Na viatu mpaka vya 15,000 ambavyo vina ubora wa kisasa. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waje kwa wingi, watuunge mkono sisi watu wa Kibaha. Tumeamua sasa, Kibaha imeamka, kazi iendelee.
Nini kilichokusukuma kufungua duka hili Picha ya Ndege kama we kijana wa Kitanzania?
Ni kutokana na msukumo wa watu wengi wanahitaji kupendeza, lakini hawajui wapi watapendeza. Wakikuona umependeza wanauliza hii umenunua wapi, umenunua wapi? Sasa nikaona haina maana mimi kuwa naelezea nimenunua sio Sinza, sio Kariakoo, wakati hivi vitu tuweza kuvifanya tukiwa hapa. Kwa hiyo tunawaambia waje hapa. Kibaha imenoga, Picha Ndege imenoga, King Classic imenoga, waje.
Nini wito wako kwa vijana ambao wanamaliza elimu ya juu lakini wanashindwa kutumia fursa ya kujiajiri wao wenyewe kama wao? Mkurugenzi?
Ni changamoto ya ufinyu wa kufikiri zaidi, lakini ukweli ni kwamba unaweza kujiajiri na bado ukapiga hatua kimaendeleo zaidi ya kuajiriwa.